Kalvari alipokufa makaburi ya wateule yote ilifunguka, wateule wakatoka nje, na hata wewe unaweza toka, toka kwa dhambi, toka kwa shida, toka kwa dhambi, toka kwa shida, kwa maana lango limefunguka, ni Bwana Yesu amefungua. Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka. Hebu sikiliza hawa wote waliofungwa wakafunguliwa, Paulo na Sila gerezani, Mtume Petro gerezani, hata Lazaro sanda ile ya kichwa, mwana punda aliyembeba Yesu, mwenda wazimu waliomfunga miguu, hawa wote walifunguliwa na kutangazia unafunguliwa, kwa maana lango lako limefunguka, ni Bwana Yesu amefungua. Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka.
Tukiwapigia makofi. Wako na haraka. Wako na haraka Dominion. Tuwapigie makofi zaidi. Nafasi hii napatia watoto kama hawajajitayarisha. Watoto wetu.
Bwana asifiwe kanisa. Tunaenda kucheza mchezo mdogo sana. Aha, katika mji wa Yeriko kulikuwa na kipofu mmoja aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo ndio huyo hapa. Na kama vile mnajua, mtu ambaye ni kipofu, maisha yake huwa kwenye giza. Huwa wengi wao tunaonaga kwa barabara wakiomba, kama vile tunaona Bartimayo akiomba asaidiwe. Wengine wao walimwangalia kwa madharau, wengine wao wakamsaidia, wengine wao pia wakaweza kumwambia anyamaze, wengine wakamsaidia kumtolea kitu kidogo ile ambao walikuwa nayo, msaidie. Huu ni mji wa Yeriko. Na siku moja Bartimayo akasikia ya kwamba Yesu anapita katika mji huo wa Yeriko, na akatamani sana ampatane na Yesu, kwa maana alisikia ya kwamba Yesu anafanya miujiza mingi sana. Alitamani sana Yesu amponye. Naye Yesu akiwa mji huo wa Yeriko akaweza kupita karibu Alipopelekwa kwa Yesu, Yesu akamuuliza, ungependa nikufanyie nini?
Ungependa nikufanyie nini? Uniponye. Nenda, imani zako zimekuponya.
Naye Bartimayo kwa furaha akarukaruka kwa furaha akisema ya kwamba ninaona. Macho yake yalikuwa yamefunguka. Akaruka kwa furaha akisema nimeona, ninaona.
Ninaona, ninaona, ninaona.
Kisha akaanguka kwa miguu ya Yesu na kusema, Yesu, asanti kwa kuniponya.
Yesu, asante kuniponya.
Mbarikiwe.
Watoto wetu wapigiwa makofi na wasitoke nje, wasitoke. Watoto wote wapate kuja hapa mbele, wapate kuombewa, na hata wale wanarudi mashuleni. Kuna wao wanarudi mashuleni, wengine colleges, wapate kuja hapa wapate kuombewa wakienda madarasani mwao. Wale wote wanarudi mashuleni kuanzia kesho wapate kukuja. Ninaona wengi ambao wamekaa huko juu. Kuna wengi ambao wamekaa juu, wapate kukuja, wapate kuombewa wakirudi mashuleni mwao kuanzia siku ya kesho. Napokaribisha Elda Ilaya na ili upate kuombea hawa watoto. Karibu.
Bwana asifiwe. Wazazi, tusimame tuombee hawa watoto katika jina la Yesu. Chukua dakika moja, ombea watoto hawa, hata kama mtoto wako hayuko hapa, ombea watoto hawa wakirudi shule, Mungu aende pamoja nao, wakienda kufundishwa, Mungu akawasaidie wakapata yeyote ambao wanafundishwa na wakaweze kupita wakati wa mtihani katika jina la Yesu. Mungu akawalinde, Mungu akawaongoze, Mungu akawae pamoja nao, Mungu akawatendea mambo mazuri katika jina takatifu la Yesu Kristo. Enenda mbele za Bwana, ombea watoto hawa walio mbele zetu katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, watoto hawa ni kibao ambao umetupa Mungu wa mbingu, na Mungu wa mbingu tumekuwa nao katika wakati wote wa likizo katika jina la Yesu Kristo. Wamekuwa manyumbani, Mungu wetu wa mbinguni, na sasa imefika wakati wa kurudi mashuleni. Tunawaombea baraka zako wanaporudi Bwana, tunaombea mkono wako ukaende pamoja nao Mungu wetu, tunaombea ukawabariki Mungu wetu wa mbinguni wakiwa mashuleni wale Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu wako na mashule ya kulala, Mungu kawabariki, ukae pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Tuombea baraka zako zote Bwana wanapokuwa mashuleni, wanaporudi shuleni, tuombea baraka zako, tuombea mkono wako ukaende pamoja nao, tuombea Bwana ukawatendea mambo mazuri katika jina la Yesu. Tuwazingira kwa damu ya mwana kondoo, tuwazingira kwa damu ya mwana kondoo wanaporudi shule Bwana Mungu wetu kawatendea mambo mazuri, Mungu wetu kawalinde, Mungu wetu kawaongoze, Mungu wetu kawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Wanapofundishwa, tuwaombea Mungu wetu akashike yote yale ambao wanafundishwa na walimu katika jina la Yesu Kristo. Tuombea baraka zako Mungu wetu, tuombea Mungu wetu ukawatendea mambo mazuri, ukawalinde, ukawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu, tuwaombea hata anniversaries Bwana Mungu wa mbinguni, watakapoenda katika madarasa zao, wabariki, bariki Mungu wa mbingu walimu wao. Mungu wa mbingu, wanapowafundisha wape hekima, wasaidie Bwana, watende mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Watoto tuseme amen. Amen. Pokeeni baraka za Bwana mnaporudi shuleni. Mungu akaende pamoja nanyi, akawalinde, akawaongoze katika jina la Yesu. Barikiweni sana.
Tumeendelea vyema. Kwa nafasi hii ningetaka kukaribisha wageni ambao tulio nayo mahali hapa, wageni ambao wametutembelea. Ningetaka wanionyeshe kwa ishara ya mkono. Tafadhali wageni wetu ambao wametutembelea wanionyeshe tu kwa ishara ya mkono. Tuko na wageni? Tuko na wao, wapigieni makofi. Wapigieni makofi kwa heshima kuu. Ningetaka msimame tu kwa heshima ili tumkaribishe zaidi na tumuelezee zaidi kuhusu kanisa letu, na ili tupate si tuwapigie makofi. Kuna moja, kuna mwingine. Basi karibu sana ndugu kwa kanisa letu la Kayole FGCK Healing and Faith and Dominion Center. Karibu sana. Tunahitaji wageni, tunapenda sana wageni na tumekukaribisha, na tungetaka uwe mshirika wetu ikiwa ikiwezekana, na ikiwa umetutembelea kwa siku ya leo, tunasema Mungu akubariki, na wakati wa kuondoka usiondoke hivi tu. Tungetaka tukukaribishe zaidi, tukujulishe kuhusu kanisa letu na tukujulishe vile tunavyoendelea. Hapa tuko na kiongozi wetu ambao hutuongoza Bishop David Jenga ambao hayuko, na ili tukujulishe zaidi kuhusu kanisa letu, na ningetaka upate kukaribishwa zaidi, na ningetaka ukiondoka utaonyeshwa na Asas yule atakayekushika ugeni, na ndugu wetu tuko naye hapa Peter Ngumi. Peter Ngumi, si usimame tu, huyo ndiye atakukaribisha na ili akujulishe zaidi kuhusu kanisa letu, na najua utapata kubarikiwa. Kwa hivyo barikiwa sana, keti, barikiwa sana. Tumeendelea vyema, na wakati huu ningetaka tupate kuletewa matangazo na ili tupate kusikia matangazo ya kanisa letu na jinsi vile tunavyoendelea, na najua tutapata kubarikiwa. Na ningetaka mnisaidie kukaribisha Elder Komo kwa matangazo, na pigeni makofi.
Biashara yako na hali yako ya kazi kutakuwa na ongezeko, wala hautabaki mahali ulikuwa. Kwa hivyo unapotoa fungu lako la kumi, toa kwa furaha ukijua ya kwamba sio bure unatoa. Toa kwa furaha sadaka yako ukijua kwamba sio kwa bure unatoa, lakini kuna zawadi ama kuna kile ambacho Mungu atakutendea. Kwa hivyo kwa moyo mnyenyekevu, karibu wewe ambaye uko na fungu lako la kumi, njoo hapa mbele. Ninapowaandaa wana Dominion Voices, wakati ambapo tunatoa waweze kupresent. Kwa hivyo karibu sana wewe ambaye unatoa fungu lako la kumi na pia wewe ambaye unatoa sadaka uweze kuiandaa, na tutaweza kuomba kwa pamoja. Karibuni sana. Karibuni, karibuni. Nasi wengine sote ningeomba tuweze kusimama ukiwa umeshika sadaka yako mkononi. Asante kwa sababu ya kuaminika kwa fungu zenu za kumi. Mungu awabariki sana na awatende mema. Ningeomba tusimame sote tafadhali.
Kama una uwezo wa kusimama, tafadhali ni vizuri ukisimama. Tuinue bahasha hizo juu. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye mfalme wa wafalme, mwanzo tena mwisho, wewe Mungu ambaye sio mdhalimu, kwa uhakika wewe ni Mungu wa kweli unayetimiza neno lako. Asante kwa sababu ya kubariki wapendwa hawa katika biashara zao, katika kazi ya mikono yao. Walipotoka, e Bwana, hawakurudi mikono mitupu. Baba, wamekuja wakitoa fungu lao la kumi kama ishara ya kukubaliana na neno lako, kama ishara ya kukupenda e Bwana, kama ishara ya kusimama na kazi yako Bwana, ulivyoahidi ya kwamba ghala za watu wako zitafurika. Naomba ya kwamba Bwana ukabariki wapendwa hawa, kazi ya mikono yao ikapate kibali, biashara zao zikapate kupanuka na kuinuka kule ambako wameajiriwa. E Bwana, wache kawe ni majira yao ya kupandishwa vyeo kutoka kiwango mpaka kiwango kingine kwa utukufu wa jina lako. Na zaidi ya yote Baba, ninaomba ukawapatie ulinzi wa kiajabu, ukawatenge na hatari na mabaya. Baba Mungu, ukazuie wadudu waharibifu ambao wanakuja kunyakua mali ya watu wako, ya kwamba wapendwa hawa utawatenga na magonjwa, utawatenga na hali yoyote Bwana ambayo inaweza kuwaletea huzuni na kilio katika jina la Yesu. Baba, zaka hizi ukapate kuzibariki, ukapate Bwana kuzipokea kama zaka ambazo ni manukato mazuri na ambayo imekubalika mbele zako. Wengine wameshika sadaka mikononi mwao na hata pesa za kusupport mission, ukapate na kuwabariki, ukapate na kuwatenda mema, mambo makubwa e Bwana. Hata wiki iliyo mbele yao watu wako ikuwe na wiki ya baraka na wiki ya ushindi kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru na tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Mungu awabariki sana. Dominion Voices, karibuni.
Tukuitapo
Mungu awabariki na awatende mema. Aniruhusu nimkaribishe hawa mama tusalimie, nisaidie nimkaribishe kwa makofi mazuri. Karibu utusalimie.
Thank you, Pastor Amos na kanisa lote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninayo furaha ya wokovu ndani ya moyo wangu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na asubuhi nilipoamka nikakumbuka wimbo ambao nilikuwa nikiimba wakati wa 1974. Bwana asifiwe. Nilikuwa wa kwaya. Bwana asifiwe sana. Niimbe kifungo moja tu kwa sababu ilinikumbusha vile maisha ilikuwa wakati huo. Na nilikuwa nikiimba ya kwamba Yesu, nataka kuwa kama wewe, moyo wangu uwe kama wako, ulinipenda kabla nikupende. Bwana asifiwe sana. Wacha niimbe kidogo na Mungu najua atawabariki. I would like to be like Jesus in my heart and to love him as he loved me before. 'Cause there is a reward waiting me, and I believe I'll be given when he comes. Like Jesus, I would like to be like Jesus in my heart. Like Jesus, I would like to be like Jesus in my heart. Casting out demons and healing the sick, opening the eyes of blind, seeing sight, and he raised Lazarus from death to life, telling people kingdom of God is near. Like Jesus, I would like to be like Jesus in my heart. Like Jesus, I would like to be like Jesus in my heart. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo tulikuwa tukiimba hivyo na tunasema Yesu anakuja. Bwana asifiwe. Angali anakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe kama Yesu alitupenda kabla hatumpende, na tuwe na upendo ule wa mwanzo. Dada yangu na ndugu yangu, wakati ulipookoka ulilia machozi, wakati ulisikia neno la Mungu na likaingia ndani ya moyo wako, na ukafikiria kama sitakubali sasa naweza kwenda bila kujua Mungu, na ukakata kauli, ukalia, na watu wakakuombea na wakawa witness. Kwa hivyo dumisha huo upendo hata kama wakati Yesu atakaporudi. Nataka kuendelea nikiomba Mungu anisaidie ule upendo wa kwanza ukae ndani ya maisha yangu. Bwana wabariki, endelee kuwatenda mema, tuishi kwake tukijua ya kwamba yeye habadiliki. Bwana asifiwe sana. Ana nguvu na uwezo. Tumetembea na yeye na nimemuona akiwa wa kuaminika. Kwa hivyo kaa kwake na hutajuta. Bwana Yesu awabariki sana.
Haitoshi, tumpigie makofi mazuri. Swali ni hili, 1974 wewe ulikuwa wapi? Nimepiga hesabu ya haraka, 1974 na 2024, those are 50 years, ni miaka 50 our mom akimtumikia Mungu. Wewe umemtumikia Mungu miaka mingapi? Uhisi kuchoka ama unahisi kuendelea mbele? Si tumu appreciate vizuri. Asante. Mungu awabariki na awatende mema. Tulivyotangaziwa kwamba askofu na Reverend wako nasi siku ya leo, wako na mwaliko upande wa kanisa la Bethel la mchungaji John Manyara, lakini nashukuru maana mulipokea salamu zao. Pia ni asanti sana vile kiongozi wa project amesema ya kwamba kazi inaendelea na ni vizuri wakati mwingine kulizunguka kanisa na kuona yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ni kwa sababu ya tendo lako kujitoa ndiposa kazi hiyo imefika mahali imefika. Si ujipigie makofi mazuri. Kwa hivyo Haijaisha, ni kazi ambayo inaendelea. Mungu akusaidie ukaendelee kusimama nayo bila kuchoka. Pia nakumbushwa kwamba wazee tutakuwa na mkutano wetu baada ya ibada. Kwa hivyo tafadhali wazee tusiondoke. Imefika wakati wa ibada nzuri ambao ni wakati wa kushiriki katika meza ya Bwana ambayo ameandaa. Maana Mungu hakusanyi watu wake bure, huwa na kusudi na sababu ya watu wake. Yule ambaye ninayemleta kwenu ni mzee ambaye nampenda sana, mzee ambaye wakati wote amesimama hapa. Tumebarikiwa, mimi kibinafsi nimekuwa nikibarikiwa, mzee ambaye ameteuliwa na ametengwa na Mungu kutumika kama chombo chake siku ya leo. Kwa heshima kubwa nisaidie kumkaribisha Elder Wachira Meja anapotuletea neno la Bwana. Tumpigie makofi mazuri mzee huyu anapokuja, mzee ambaye nampenda sana. Haneni mambo mengi lakini anatenda mambo mengi. Karibu sana na uko smart. Natumai uangalizi wako nyumbani alikwambia uko smart. Tushukuru Baba na Mungu wetu, twanyenyekea zaidi Baba asubuhi ya leo tukiomba ya kwamba tukapate kupungua, wewe ukapate na kuongezeka. E Bwana, asante kwa sababu ya mtumishi wako Elder Meja ambaye umemwandaa kama chombo chako siku ya leo. Asante Baba kwa neno ambalo umeweka katika moyo wake akapate kulitoa kushiriki pamoja nasi. E Bwana, tunaomba utulivu upande wetu, hata neema upande wetu Bwana, wa kulisikiza neno hili na zaidi kutenda kati ya mapenzi yako. Baba Mungu, mpake mafuta yako mabichi ukapate kuandamana pamoja na yeye Baba, neno hili likatimize lengo na mapenzi yako. E Bwana, tunakushukuru na tunakuheshimu katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri.
Kanisa, Bwana asifiwe. Salimia aliye karibu na wewe. Maybe hujapata nafasi nzuri sana ya kumsalimia. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Wachira Meja kama jinsi ambavyo jina langu limeitwa, na nashukuru kwa sababu ya kuokoka na kusamehewa dhambi na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maisha yangu najua ya kwamba yanaelekezwa na kulindwa na yeye Mwokozi aliyeniteua na aliyeniita na aliyenijua na aliyehesabu siku zangu zote za kuishi katika dunia hii na ananijua vizuri. Bwana asifiwe. Kama mwimbaji mmoja anavyosema ya kwamba wanijua vizuri ewe Bwana, na ni hakika ya kwamba hata nawe Jehova anakujua. Bwana asifiwe. Amen. Nitoe shukrani zangu kwa our bishop in his absentia. Hata kama hayuko, nitoe shukrani zangu kwa sababu ya wakati kama huu. Si kumaanisha kwamba ni mimi nafaa zaidi, lakini ni kwa sababu ya privilege ambayo nimepewa kwa wakati huu nikaweza kusimama pamoja na kasisi wakiwa huduma sehemu za Bethel. Mungu awabariki sana. Shukrani zangu Pastor Amos kwa sababu ya nafasi hii. Nashukuru sana Mam, Mungu akubariki sana. Nimesikia 1974. We, nimesikia wimbo. Vijana, Bwana asifiwe, wako wapi? Wamesikia? Hey, 90 kama hizo zilikuwa zinaimbwa wakati wa 1974. And the song, Mom, is still valid. Even in the year 2024, it is still talking to our souls and our minds. Bwana asifiwe. Amen. The elders, may God bless you so much. Na kanisa lote kwa jumla. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Tuko na nyinyi kwa kipindi hiki ili tukaweza kujumuika pamoja katika nafasi hii. Nimpe nafasi mke wangu aweze just wave the church mahali alipo, just wave the church ili tuweze kuendelea. Amen. God bless you so much. May I welcome my brother Deacon Peter, tuweze kuendelea kwa pamoja. Ningeomba tusimame zote tuweze kulisoma neno la Mungu. Tuwekee Psalms chapter 30 verse number 5. Psalms chapter 30 verse number 5. Tusimame ikiwa uko na uwezo wa kusimama, naomba tusimame ili tukaweza kulisoma neno la Mungu. Kwa yeyote yule ambaye ako na uwezo asimame tu tuweze kulisoma Neno la Mungu. Acha nipatie my brother dakika moja a wave the church ili tuweze kuendelea.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen. Psalms chapter 30 verse number 5. Good. Ningependa kwanza we internalize the words of the Bible, the word of God. Hili neno la Mungu liingie ndani ya mioyo yetu. Tunapolisoma ulisome ya kwamba ukijua ya kwamba ni neno la Mungu na limeandikika kwetu ili liwe ni msaada mwa maisha na mioyo yetu. Hallelujah. Let us read the word of God. 1, 2, 3. I would like to get it with Amplified Bible translation. The Bible says that, aya, tusome kwa pamoja, let's go for his hunger. Yes, I'm so much interested in part B.
Nataka kuangalia sana aya ya pili.
Yes, let us be seated.
Na tuketi.
God bless you.
Bwana wabariki.
My topic of today,
Ujumbe wangu wa siku ya leo,
ambia mwenzako aliyekaa karibu na wewe
tell the neighbor who seated next to you
that our topic for today,
ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu leo,
na umweleze vizuri.
and please tell them well.
Shika yeye mkono wake umsalimie
Hold their hands and greet them
na umwambie kichwa chetu cha leo,
and tell them that the topic of our today,
na andike mahali,
and tell them to light somewhere.
umwambie it is my season.
Amwambie ni majira yangu, ni majira yangu.
It is my season. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It is my season.
Ni majira yangu.
At this time, we have a season of rain.
Wakati huu tuko na majira ya mvua
And the floods are everywhere.
na kuna mafuriko kila mahali,
And everybody is talking about the rain.
na kila mtu ananena kuhusu mvua,
Because it is the season of rain.
kwa sababu ni majira ya mvua,
Naomba wenye sauti tafadhali watutengenezee sauti. Because it is the season of rain.
kwa sababu ni majira ya mvua.
And the Bible is telling us in Psalms chapter 30, verse number 5,
Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi 30 mlango wa 5
I can see a duration here.
ya kwamba ninaweza kuona muda hapa,
There is a season that the Bible is talking about.
kuna majira ambayo Biblia inanena kuhusu,
And the Bible is talking about a night.
na Biblia inanena kuhusu usiku, kwa sababu usiku
Because a night, it is a time that maybe you don't have many people that can help you.
ni wakati ambao hauna watu wengi sana wako wanaweza kukusaidia.
In most cases, when we get to the night, most people are already asleep.
Kwa wakati mwingi, wakati tumefika usiku, watu wengi wamelala,
And if there is a challenge at night,
na kama kuna changamoto usiku,
it may not be possible to get the right help that you need.
huenda haitawezekana kupata usaidizi ule ungetaka.
It is a duration of a time.
Ni majira ya wakati,
It is a season on its own.
ni majira kwa hali yake.
And the psalmist is telling us
Na mwandishi wa Zaburi anatuambia
that
ya kwamba
weeping may endure for a night.
kilio kinaweza kukaa usiku.
He's not only interested in the same night that we talk about.
Haangalii tu usiku ambao ananena kuhusu,
The 12 hours between 7 p.m. up to around 5 a.m.
masaa 12 kuanzia saa
The obstacles run away.
Pambazuka, hizo vizuizi zinatoweka.
We live in this area of Kayole,
Tunaishi katika maeneo haya ya Kayole na tunajua ya kwamba usiku
and we know that during the night, at some times we get some sorrow. At some times we are sorrowful.
wakati mwingine tunapata huzuni
Because I don't know what I'll meet on my way.
kwa sababu sijui nitakutana na nini njiani.
And most of the time unasikia watu wakisema,
Na wakati mwingi nasikia watu, people say,
ninaweza nikakutana na wao kona mbaya,
I can meet them at a bad corner,
ama naweza nikakutana na wao pale mbele,
or I can meet them ahead of me.
na nikikutana na wao sijui wamebeba nini.
And if I meet them, I don't know what they are carrying.
Wengine wamebeba kisu,
Some of them are carrying knives.
wengine wamebeba bunduki,
Some of them are carrying guns.
wengine ni mikono tu yao mitupu,
And others have their own hands.
lakini sijui nitakutana na nani.
But I don't know who I'm going to meet on the way.
Huyu mtu amepatwa na hofu, hajui atapatana na nini, hata anatafuta ni nani wanaweza wakatembea pamoja na yeye.
This person is sorrowful. They don't know who they are going to meet. Even they are looking for somebody to go together with.
Lakini mchana
But during the day,
unaweza ukapita vichochoro vyovyote,
you can pass through any alley
kwa sababu huna hofu tena, kumaanisha mwangaza ushaingia, na mambo yote ambayo yalikuwa yanazuia wakati wa usiku
because you are not sorrowful anymore. Meaning that the light has come. And everything that was an obstacle at night has been removed.
yameweza kuondoka. And this is what it means, that the daybreak, it means that it breaks every obstacle
Na hivi ndivyo inamaanisha ya kwamba pambazuko la siku inamaanisha kwamba imeondoa kila kizuizi ambacho kilikuwa kinasimama kwa njia yangu.
that was standing on my way. When the morning comes, it breaks all the obstacles
Asubuhi ikija, inavunja kila vizuizi
that was standing on my way.
ambavyo vilikuwa vinasimama kwa njia yangu.
When the light comes, it shines all the way.
Wakati mwanga unakuja,
Inang'aa mchana wote,
inang'aa mchana wote,
so that all the obstacles can be removed.
ili kila vizuizi viondolewe.
And I am in this season.
Na nikiwa katika majira haya,
I am declaring today that I am in this season of the daybreak.
ninatangaza leo ya kwamba niko katika majira haya ya siku kupambazuka.
I am not in the season of the night.
Siko katika majira ya usiku,
I am coming out of the night.
ninatoka katika usiku,
I am getting to my morning.
ninaingia katika asubuhi yangu, ninaingia katika pambazuko la siku yangu, ninaingia katika pambazuko yangu.
I am getting to my daybreak. I am getting to my dawn. My obstacles are moving away.
Vizuizi vyangu vimeondoka,
My obstacles are running away.
vizuizi vyote vinakimbia,
Because the light is behind me.
kwa sababu mwanga uko nyuma yangu.
I
Niko katika majira ya pambazuko.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ecclesiastes chapter 3 verse number 1.
Katika kitabu cha Mhubiri 3:1.
This is a verse that we know very well.
Hii ni kifungu ambacho tunakifahamu vizuri,
That there is a season for everything.
ya kwamba kuna majira ya kila jambo.
The Bible talks about time.
Biblia inanena kuhusu wakati, ya kwamba kuna wakati wa kila jambo.
That there is time for everything. There is time for everything.
Kuna wakati wa kila jambo.
When the Bible records that there is time for everything,
Wakati Biblia inanukuu ya kwamba kuna wakati wa kila jambo,
I don't have to doubt.
Siwezi kutilia shaka,
Because these are things that I've seen with my own eyes.
kwa sababu haya ni mambo nayaona kwa macho yangu, ya kwamba kuna wakati wa kila jambo.
That there is time for everything. We were in a sunny duration.
Tulikuwa katika majira ya jua, wakati huu tuko katika majira ya mvua.
Right now, we are in the rainy season. We have seen it with our own eyes that there is a season for everything.
Tumeiona kwa macho yetu ya kwamba kuna majira ya kila jambo,
But the season that I want us to talk about,
lakini majira ambayo nataka tunene kuhusu,
I want to talk about a season of goodness.
nataka tunene kuhusu majira ya wema.
I've already said that I'm not in the season of weeping.
Nimesema ya kwamba tayari, nimesema siko katika majira ya kilio.
I want to be in the season of mourning.
Nataka kuwa katika majira ya pambazuko.
Yeah, very good. In the season of mourning.
Ni katika majira ya pambazuko.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Give us verse number 2. Let us read. Verse number 1. Verse number 1. There is a time for everything. A season for every activity under heaven. Number 2. Tusome kwa pamoja verse number 2. Yes. A time to plant
Wakati wa kupanda
and a time to harvest.
na wakati wa kuvuna.
There's another version that says,
Kuna tafsiri nyingine inasema
a time to plant and a time to uproot what has been planted.
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa kile ambacho kilikuwa kimepandwa.
This is what I want us to have.
Hivi ndivyo nataka tuvune.
That a time to plant and a time to uproot what has already been planted.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa kile ambacho tayari kimepandwa.
There will be in our life
Kunaweza kuwa katika maisha yetu
that something was planted in our life.
kuna kitu kilipandwa katika maisha yetu,
And it is my season now to uproot any obstacle that has been hindering me from serving my God.
na ni majira yangu sasa ya kung'oa kile kizuizi ambacho kimekuwa kikinizuilia ili nisiweze kumtumikia Mungu wangu.
I am not in the season of what was planted.
Siko katika majira ya kile kilipandwa,
I am in the season of uprooting
niko katika majira ya kung'oa kile kilipandwa.
what was planted. Any negative thing
Kile kitu kibaya
that was planted, I am in the season of uprooting.
ambacho kilipandwa, niko katika majira ya kuking'oa.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Verse number 3 says, there is time to build up.
Aya ya 3 inasema hakuna wakati wa kujenga.
I don't know whether, I don't know. I was using a different version.
Kuna
A time to build up. Sorry, let's go to verse number, Amplified Bible. Verse number 3. A time to kill
wakati wa kuua
and a time to heal.
na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
A time to tear down and a time to build up. I am not in the season of tearing down.
Siko katika majira ya kubomoa.
I am not interested in bringing people down.
Sishughuliki na kubomoa wengine.
I am not interested in doing a tearing down my life.
Sishughuliki na kubomoa maisha yangu.
I am not interested in tearing other people's lives down.
Sishughuliki na kushusha maisha ya wengine chini.
I am in the season of building up others.
Niko katika majira ya kujenga wengine.
Hey, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I am in the season of building up.
Niko katika majira ya kujenga.
I am also in the season of building up my life.
Niko pia katika majira ya kujenga maisha yangu.
I am in the season of building up my soul.
Niko katika majira ya kujenga moyo wangu.
I am in the season of building up my faith.
Niko katika majira ya kujenga imani yangu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It is time to build up my life.
Ni wakati wa kujenga maisha yangu.
And verse number 4 says,
Na aya ya 4 nasema, aya ya 4 tusome, let us read together.
verse number 4, wacheni tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Tusome hapo tena. I am not
Sishughuliki na kulia.
I am interested in laughing.
Ninataka sana wakati wa kucheka.
Tell your neighbor, I am in the season of laughing.
Ambia jirani yako ya kwamba niko katika majira ya kucheka.
Hey. This is my season to laugh.
Hii ni majira yangu ya kucheka.
By the end of the on 5th of May,
Tarehe 5 ikiisha,
wakati tunapomalizia maombi yetu
as we are winding up our prayers
ambayo yalikuwa ni ya mwezi mmoja.
that has lasted for a whole month,
Hey, nataka uniangalie.
I want you to look at me.
I am in the season of laughing.
Niko
Pitia pale Banana. Karibu niite Barnabas. Ilitutesa.
We passed through Banana
Yeah, pale Banana. Na tukapata gari halingeweza kuvuka.
and we found that our vehicle could not pass.
Nikaangalia nikasema tulibatizwa, hatutaki kubatizwa tena.
I looked and I said, we were baptized, we are not going to get baptized again.
Maana magari yalikuwa yanaingia yanabatizwa ndani ya maji.
Because vehicles were being baptized under the water.
Unaona ni karufu tu unaona kakipita juu.
You could only see the roof of the vehicle.
Mengine yakakwama pale yakaletewa breakdown.
Some of them got stuck there.
Maana hayangeweza kutembea tena.
And they were to be lifted because they could not move.
My brother Deacon Mutai akasema hapa hatupiti.
Brother Mutahi said, we are not going to pass through here.
Akasema wacha turudi.
He said, let us go back and look for another way.
Tutafute njia nyingine. Tumefika saa 6 ya usiku.
We have arrived here at about 12 midnight, and we are here.
Na bado tuko hapa. Na huenda niliingia mbele, si mimi, huenda brother aliingia mbele yako. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maana pastor saa 3 tulikuwa class. In the class of discipleship. Na saa 2:30 tulikuwa mahali hapa. God bless you. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuingia saa 6 ya usiku
Arriving at about midnight,
na saa 2 uko hapa kanisani.
and 8 in the morning you are here in the church.
Because I am not in the season of manunguniko.
Kwa sababu siko katika majira ya manunguniko.
I am not in the season of manunguniko.
Siko katika majira haya ya kumama.
Ambia huyo mwenzako kajirani.
Tell your neighbor, neighbor, siko katika majira ya manunguniko.
I am not in the season of manunguniko. I am building up my faith because I know that Jehovah hawezi danganya.
Ninajijenga kwa sababu najua ya kwamba Yehova cannot lie.
Alisema it is the year of overflow and I am going to overflow.
He said, ni mwaka wa mafuriko. Na nitafurika.
I know for sure aliyesema yeye hadanganyi.
Ninajua kwa hakika. He who said, he doesn't lie.
Akisema ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jana na leo, a year of overflow.
When he says, he is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Yesterday and today. Mwaka wa mafuriko, nitafurika, si kesho, leo.
I am going to overflow. Not tomorrow, today. Amen.
Hallelujah.
Wangapi wanaamini na mimi tunaenda kufurika?
How many believe that you are going to overflow?
Today we are going to overflow.
Leo tutafurika.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I am in the season of gathering.
Niko katika majira ya kukusanya.
Kukusanya. Amen. I am in the season of gathering spiritual gifts.
Amen. Niko katika majira ya kukusanya vipawa vya kiroho.
That is verse number 5.
Hiyo ni aya ya 5.
The psalmist says that he will gather.
Mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba atakusanya.
Nataka kukimbia kwa sababu ya masaa yangu.
I want to rush because of my time.
I am in the season of gathering spiritual gifts.
Niko katika majira ya kukusanya vipawa vya kiroho.
When the Holy Spirit is raining on us,
Wakati Roho Mtakatifu anafurika kwetu, niko katika majira hayo
I am in that season of gathering the Holy Spirit.
ya kukusanya
Ya kukusanya huyo Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Unajua kukusanya ni kufanya nini?
Do you know what gathering means?
That's my brother.
Ya kwamba ndugu yangu,
Nimesimama katika hii kona.
I'm standing at this corner and I feel that I have not been filled.
Nasikia sijajazwa. Ninaondoka kidogo.
And I leave this place because I don't know what the neighbor is saying.
Maana sijui jirani anasema nini. Ninamuondokea.
I leave my neighbor
Ninaenda kukusanya Roho Mtakatifu mahali pengine.
and I go to gather the Holy Spirit from somewhere else.
Ninaenda katika sehemu hiyo ingine ya mbele.
I go to the other place.
Ninaingia katika madhabahu.
I go to the altar.
Ninaingia katika mahali pa wazee.
I enter the place of men.
Ninazunguka mahali ushers wako.
I go around where the ushers are, gathering the Holy Spirit until he fills me.
Nikigather the Holy Spirit mpaka anijaze. I am in that season of gathering the spiritual gift.
Niko katika majira hayo ya kukusanya vipawa vya kiroho.
Verse number 5, the same verse.
Aya ya 5.
I am in the season of embracing others.
Niko katika majira ya kukumbatiana, kukumbatia upendo wa Mungu
Embracing love of God. I'm also embracing breakthroughs in my life.
na kukumbatia upenyo katika maisha yangu.
I am in the season of breakthroughs.
Niko katika majira ya upenyo.
Allow me to repeat this.
Nikubalie nirudie hii.
I am in the season of breakthrough.
Niko katika majira ya kupenya.
Ni kama hajasikia.
It's like they have not heard.
Uliza, ambia jirani yako.
Tell your neighbor, niko katika majira ya kupenya.
I am in the season of breakthrough. I am in the season of breakthrough.
Niko katika majira ya kupenya.
Wewe ningojee.
You wait for me.
I am in the season of breakthrough.
Niko katika majira ya kupenya.
I will break through in my life.
Nitapenya katika maisha Niko na wakati wa kuweka imani yangu, kuweka imani yangu, imani yangu.
Imani yangu. Imani yangu. I am in the season of keeping my faith.
Niko katika majira ya kuweka imani yangu.
I will not listen to stories.
Sitasikiza hadithi hadithi.
Wakiniletea hadithi, nitawaambia nimelelewa full gospel.
And when they bring stories to me, I will tell them I have been brought up in full gospel.
Nimebatizwa full gospel.
I have been baptized there.
Nimepewa chakula changu cha full gospel.
I have been given my food by the full gospel.
Askofu wangu ni Bishop Njenga.
My leader is Bishop Njenga.
Mimi ni wa full gospel.
I'm for full gospel.
I am in the season of keeping my faith.
Niko katika majira ya kuweka imani yangu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nitalinda imani yangu.
I will keep my faith.
I am in that season.
Niko katika majira hayo.
Hey. Hallelujah.
Hallelujah.
Verse number 7.
Aya ya 7.
I am in the season of sewing what was torn.
Niko katika wakati wa kushona kile ambacho kiliraruliwa.
I am in the season of sewing, to sew, ndio ile.
Niko katika majira ya kushona, wakati wa kurarua na wakati wa kushona.
A time to tear apart and a time to sew together. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
A time to tear apart and a time to sew together.
Wakati wa kurarua na wakati wa kushona.
I am in the season of sewing together.
Niko katika majira ya kushona,
I am not in the season of tearing apart.
siko katika majira ya kurarua.
Whatever had been torn in my life,
Chochote ambacho kiliraruliwa maishani mwangu ninakishona tena.
I am sewing it again. Ninaendelea kushona.
I am going to see it again.
Na kama sikuwa nimeshona,
And if I had not sewed it, I have started today.
nimeanza leo. Upendo ule wa kale
The love that was there from the beginning, I have started to see again.
nimeanza kushona tena. Bidii ile ya kale
And that effort that I had, I have begun again.
nimeanza kushona tena. Marafiki wangu wale walikuwa wazuri, nimeanza kushona tena.
Those old good friends, I have started to see again.
Uhusiano wangu na madhabahu nimeanza kushona tena.
My relationship with the altar, I have started to see again.
Katika utoaji wangu nimeanza kushona tena.
In my giving, I have started to see again.
I am in the season of sewing.
Niko katika majira ya kushona,
I am not in the season of tearing apart.
siko katika majira ya kurarua.
Hey, I am in a happy mood.
Niko katika hali ya furaha.
My season is a season of happiness.
Majira yangu ni majira ya furaha.
I am in the season of peace.
Niko katika majira ya amani.
Verse number 8.
Aya ya 8.
Verse number 8.
Aya ya 8.
The Bible says, a time to love.
Biblia inasema wakati wa kupenda,
Hey, tusome kwa pamoja. Everybody, let's go. Sasa wewe uko hapo, hapo unajiona wapi my brother? Hebu uliza, si wewe ninauliza, ni my brother ninauliza. Hebu muulize kwa sababu ni sister ama brother amekaa pamoja naye. Hebu muulize wewe uko wapi hapo katika hizo mbili? A time to love and a time to hate. Uko wapi hapo katika hizo mbili? Uko wapi? Wewe unajisikia wapi katika hizo mbili? Yeah, thank you my brother. Unampenda. Thank you my brother. I also love you my brother. A time to love. Bwana asifiwe.
wakati wa kupenda,
A time for war and a time for peace.
wakati wa vita na wakati wa amani.
Mwangalie sura uone kama inakaa kama vita. Unajua kuna watu wanakaa hata kanisani inakaa tu ni vita kila wakati vita. Hata akivaa vita, hata vita. Hata vita. I mean vita. Bwana asifiwe.
Amen.
A time for war and a time for peace.
Wakati wa vita na wakati wa amani.
I am in the season of I will go to look for it in Komarock.
Ninaweza kwenda kuitafuta kule Komarock.
If I don't find peace in Komarock, I will go to Umoja.
Nisipoipata kule Komarock, nitaenda Umoja.
If I don't get it in Umoja 1, I will go to Umoja 2.
Nisipoipata Umoja 1, nitaiendea Umoja 2.
If I don't get it in Umoja 2, I will go to Umoja 3.
Nisipoipata Umoja 2, nitaenda Umoja 3.
Hata nifike Umoja 10 kama iko. What do I mean?
Ninamaanisha nini?
That I will not be interested in wars.
Ya kwamba sitashughulika na vita.
Nikipata mahali pa vita, nitachukua miguu yangu nitoroke, kwa sababu hapo si maeneo yangu.
If I find somewhere where there is war, I am going to run away because that is not my place.
Sitakaa pale.
I will not stay there.
I am in the season of peace.
Niko katika majira ya amani,
So that the Prince of Peace,
ili mkuu wa amani,
because he's not called the Prince of War.
kwa sababu yeye haitwi mkuu wa vita.
Pastor, I wonder why Isaiah chapter 9 did not tell us
Na shangaa pasta, kwa nini Isaya mlango wa 9 haikutuambia
that to us a child is born.
ya kwamba kwetu sisi mwana amezaliwa,
Wachana na hiyo ingine. A prince of war.
mkuu wa vita.
The Bible does not record that he's a prince of war.
Biblia haijasema mkuu wa vita.
The Bible says that he is a prince of peace.
Biblia inasema ya kwamba yeye ni mkuu wa amani, na yule ninayemfuata si mkuu wa vita,
And the one I follow is not a prince of war. He is a prince of peace.
yeye ni mkuu wa amani.
Nitafuata huyu mfalme ambaye ni mfalme wa amani.
I will follow this king who is the Prince of Peace.
Tunajua mfalme wa vita ni nani?
We know who the Prince of War is.
Huyo sitafuata.
I will not follow that one, kwa sababu sishughuliki na huyo.
Because I'm not interested in that. I am in the season of laughing and dancing.
Niko katika majira ya kucheka na kucheza.
If I move out of the Prince of Peace,
Nikiachana na mkuu wa amani, nikikosa kumfuata mkuu wa amani,
if I don't follow the Prince of Peace, I will follow the Prince of War.
nitafuata mkuu wa vita, na mkuu wa vita
And the Prince of War will give me war throughout my lifetime.
atanipa vita maisha yangu yote.
I will never get peace in my life.
Sitapata amani katika maisha yangu.
But when I have the Prince of Peace,
Lakini wakati niko na mkuu wa amani, haleluya, haleluya,
hallelujah, hallelujah. When I have the Prince of Peace,
wakati niko na mkuu wa amani,
even my neighborhood
hata maeneo yangu nayoishi, I will be a place of peace.
yatakuwa ni amani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Genesis chapter 26 verse number 19. Genesis.
Mwanzo 26:19 ni kuhusu Isaka.
It is about Isaac. Isaac has gone and he wants to give the pasture to his cattle. Water to his cattle.
Isaka anataka kupea mifugo wake maji.
Genesis chapter 26 verse number 19 to 22.
Mwanzo 26:19 mpaka 22.
Hatutasoma, nataka tu tuelezee kwa sababu ya wakati wangu.
We are not going to read, I want to explain because of my time.
And Isaac knew very well that his father Abraham had dug the wells.
Na Isaka akijua vizuri ya kwamba baba yake Ibrahimu alikuwa amechimba visima na akarudi
And he goes back
Nilikuwa naangalia sana basi hii, nilikuwa naitazamia sana.
I was looking at it and I was asking myself that the man that you created, oh my goodness, let us read this verse.
Alikuwa anajiuliza ya kwamba ule mtu ambaye uliumba, wacha tusome,
Kanisa tusome kwa pamoja, 1 2 3. Yes. Naona tu ni hii laini ya mbele peke yao wanasoma. Ama haionekani? Tuambie kama aifanye kuwa kubwa kiasi. Hivi inaonekana? Kama huoni inua mkono. Wale wako nyuma wanaweza kosa kuona. Hakuna mtu ameinua. Haya, tusome kwa pamoja basi. Let us read together, church. 1 2 3. Yes. Aha. But my people, hapo ndipo nilikwama.
lakini watu wangu,
That even the stork in the sky,
ya kwamba hata koikoi wa angani,
shosho wa joka, anaitwa huyo koikoi.
ya huyo ndege Kiswahili namuita koikoi,
Koikoi. Koikoi and the sun. Ama ni Bushman and the Hottentots. Ndiyo koikoi. Na by the way anakaa kama koikoi. Shosho wa joka.
huyo koikoi,
And even the stork in the sky.
ya kwamba hata koikoi wa angani,
Na by the way, huyo shosho wa joka ndiye anaitwa Mohau ama ni nini? Do we have the difference between Mohau and the shosho wa joka? Ni mmoja. Huyo ndiye anasemaga oha, anaenda mbele, isn't it? Eh? That even the stork, huyo anasemaga oha, anaenda mbele, isn't it? Eh? Anakaa tu anaona hapa sitosheki, anasema oha. Oh, Bwana asifiwe.
praise the Lord,
My voice inapotea kidogo. Nilipigwa na baridi jana usiku. But even the stork in the sky
ya kwamba hata koikoi wa angani anajua nyakati zake.
knows her season. Anakaa hapo anasema oh.
He stays there and says, oh how?
Wamama, hebu nisaidieni, sauti yangu imepotea. Tuseme oh, 1 2 3. Bwana asifiwe.
Huyo ndio koikoi.
Anakaa tu anasema hapa si mahali pangu.
He says, this is not my place.
Akimaliza anasema, nikisema anasema na wewe unasema oh how. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka tutembee my brother.
Yes.
Haya, tumefika mahali pa quarreling, kuna fitina, tuko Esek. The stork anasema haya, tunaenda tunatoka hapo.
Oh.
Bwana asifiwe. Tumefika Esek, tunapata pale kuna fitina, wamepigana. The stork anasema tunasonga mbele. Bwana asifiwe. Tumefika sasa Rehoboth. The stork sasa anajua season yake. Hapa ndipo mahali pangu pa kukula. Bwana asifiwe. Even the stork in the sky, hey, even the stork in the sky knows her season of migration.
Hata koikoi wa angani, hata koikoi wa angani anajua majira zake, wakati siku zake zilizoamriwa.
Elder Komu juzi alitufundisha
Elda Komo alitufundisha juzi
that if you change your position,
ya kwamba ukibadilisha mahala pako,
God is ready to change your situation.
Mungu ako tayari kubadilisha hali yako.
So what is God speaking to us?
Ni nini Mungu ananena kwetu?
That it is our time of migration.
Na kwamba ni wakati wetu wa kuondoka.
I should know the season of migration.
Ninafaa kujua majira ya kuondoka.
Hey, I should know that the duck, the what?
Ninafaa kujua
The what? The stork and the turtle dove and the crane and the swallow. Hao ndege wote, koikoi, baiwai na korongo, wote wanajua.
baiwai na korongo.
Hatujui hizo ni nini, lakini tunajua mohau, shosho wa joka, sisiroi wanaitago waje, hao ndio tunajua, isn't it? Eh? Call them in your names, isn't it? Eh? Hao wote wanajua nyakati zao za kuhama. They know their season. They know their season. Bwana asifiwe. But the Bible, na tuliambiwa, nani alisema lakini? Ni elder wakati alikuwa anaongoza akisema lakini, si alituambia hiyo ati ukisikia lakini, it is a negative statement, isn't it? Eh? Lakini, na tukaimbiwa na Lucy ya kwamba it is not the time of crying again. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ametunenea. Haleluya. But my people do not know.
Lakini watu wangu hawajui.
Nataka tukwame hapo. Ati shosho wa joka, anaitwa nini? The stork.
So koikoi na wale waiwai
The stork and the crane and the
Kwa usaidizi wako ninaweza kuruka juu ya kuta,
I can scale a wall. Si tulikuwa nayo last year? That with your help, oh God, I can scale a wall.
ya kwamba kwa msaada wako Mungu ninaweza kuruka nyuta.
And I was thinking,
Na nilikuwa nafikiria
so last year it was a season of scaling walls, scaling walls, scaling walls.
ilikuwa ni wakati wa kuruka kuta.
Yes, I can also advance against a troop.
Ninaweza pia kupigana na jeshi.
Last year, we have scaled so many walls.
Mwaka uliopita tumeruka kuta nyingi na tumepigana na jeshi wengi.
We have advanced against the troops. So this year, we are not scaling the walls again.
Mwaka huu haturuki kuta tena.
Unajua kupanda ukuta si kitu rahisi.
Scaling the wall is not a simple thing.
Kupanda ukuta si kitu rahisi.
Scaling a wall is not a simple thing.
And sometimes nahitaji mpaka ile kamba ya kunishikilia nivuke upande ule mwingine. I need something to cling on, isn't it?
Yes.
But I also advanced against the troops.
Lakini pia nikapigana na jeshi, na nilikuwa nafikiria
And I was thinking that whenever I am advancing against a troop,
ya kwamba wakati napigana na jeshi,
my brother simama pale. This is the troop that is coming towards me.
hili ni jeshi ambalo linanikujia
And I want to advance against the troop.
na nataka kupigana na jeshi hili.
Advancing against the troop, I will not show the troop my back.
Na nikipigana na jeshi hili, sitaonyesha jeshi hili mgongo wangu.
I will make sure that I advance against the troop.
Nitahakikisha nimepigana na jeshi hili
No matter the weapon that I'm going to use,
licha ya zile silaha nitatumia
until I advance against the troop.
mpaka nipige jeshi hili.
So I am advancing against the troop.
Kwa hivyo napigana na jeshi hili, napigana na jeshi hili, napigana na jeshi hili, na sasa nimelipita hilo jeshi.
I am advancing against the troop. I am advancing against the troop. And now I have passed the troop. So the troop is now behind me.
Sasa jeshi hilo limeniondokea.
And I am now in front of the troop.
Sasa niko mbele ya jeshi hili.
The troop is no longer in front of me.
Jeshi hili haliko mbele yangu tena.
I have already scaled the wall.
Sasa nimeruka ule ukuta, nimeupanda ule ukuta, nimepita ule ukuta.
I have scaled the wall. I have gone beyond the wall. You are now the wall. I am now scaling the wall. Bwana asifiwe.
Sasa ninapanda ukuta, nimepanda ukuta na nimeupita ule ukuta, nimeuruka ule ukuta.
I have scaled the wall. I have gone beyond the wall. Nimeruka ukuta sasa. I advance against the troop.
Sasa nimepigana na hilo jeshi,
I have now jumped over the wall.
sasa nimeruka ule ukuta.
Sasa niko Rehoboth.
Now I am in Rehoboth.
The troops were Esek.
Ile jeshi iko Eseki
And the walls were Sitina.
na zile kuta ziko kule Sitina.
Nimemalizana nazo. Nimemalizana nazo. Na sasa niko Rehoboth.
Amen. Now I am in Rehoboth.
I am in the area of overflow.
Niko katika maeneo ya kufurika.
Bwana asifiwe.
Amen.
I am now in the area of overflow.
Niko katika maeneo ya kufurika.
The troops now are behind me.
Jeshi nimezipita, kuta nimeziacha.
The walls now are behind me. I did that work last year.
Nilifanya kazi hiyo mwaka uliopita.
If you did not do it last year,
Kama hukufanya mwaka uliopita, basi kunaonekana uko mwaka uliopita.
then you are still in last year. Hukuvuka mwaka.
You did not come to the new year.
My brother, my sister, scale the wall.
Ndugu na dada, ruka ukuta, apigana na hilo jeshi.
Advance against the troop. Ingia maeneo ya overflow.
Come to the place of overflow.
I am in the season of overflow.
Niko katika majira ya kufurika.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The stork,
Koikoi wa angani,
the shosho wa joka,
wale bayuwayu,
the shishiroi, the whatever, the one that you call them,
hao ndege wa angani hao wanajua majira yao,
they know their season. But my people
lakini watu wangu
hawajui wakati wao.
they don't know their time.
It is my season.
Ni majira yangu.
I will not go through John 16 verse 15, John chapter 16 verse 15a. I will not go through it, but the Bible says, all things that the Father has. Oh my, I wish that we have it. All things that the Father has
Mambo yote ambayo vitu vyote ambavyo baba yangu ako nazo
are mine.
ni zangu.
Si mimi nimesema, ni Bible imesema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
John 16, John 16, John chapter 16 verse number 15.
Yohana 16, Yohana 16:15.
All things that the Father has,
Na yote Baba aliyo nayo,
yes, all things that the Father has
na yote aliyo nayo Baba ni yangu.
are mine. Hebu tuseme hivyo. All things that the Father has. Tuseme kwa pamoja, 1 2 3. Yes. Why don't you mean it? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hata pesa kwa banki ni yako.
Lakini usipoingia kwa hiyo bank, uweke ATM, uclaim hii pesa, hata ukienda si unaitishwa ID. Isn't it? Waone, unaambiwa piga signature, isn't it? Huwezi ukasema nimekuja katika hii bank, niko na milioni 1, leteni sasa viatu. Watakuuliza wewe ni nani? Na ni zako. Yes, Bwana asifiwe. All things that the Father has are, but how many have you claimed together with him? Bwana asifiwe. I am saying I'm in a different season.
Amen.
Bwana asifiwe. I am in the season of claiming what is rightfully mine.
Niko katika majira ya kuchukua kile ambacho ni changu kwa haki.
Psalm 145 verse 15 to 16.
Zaburi 145
Mstari wa 15 mpaka 16, the Bible says, namalizia,
15 16 nikimalizia.
that all people, Psalm 145, verse 15 up to 16. That Jehovah, the eyes of all look to you in hopeful expectation, and you give them their food in due time. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Jehova ananena. You open your heart and satisfy the desire of every living thing. Are you living? Are you living? Am I living? Yes, I am living. Are you living?
Je, unaishi?
Uliza mwenzako, are you living?
Ask your neighbor. Je, unaishi?
Hebu mtikise kidogo muulize, are you living?
Shake them a little.
Bwana asifiwe. Are you living?
Je, uko hai?
The Bible says that Jehovah opens his heart
Biblia inasema ya kwamba Yehova anafungua mkono wake
and satisfies the desire of every living thing.
na anashibisha matakwa ya kila kilicho hai.
Haijalishi ni nini.
It doesn't matter what it is.
That is why even the stork knows the time to migrate.
Ndiyo maana hata koikoi wanajua majira ya kuhama,
Because Jehovah will satisfy them.
kwa sababu Yehova atawashibisha
Every living thing.
kila kilicho hai.
I am also a living thing.
Pia mimi ni kilicho hai.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And Jehovah will satisfy me.
Na Yehova atanishibisha.
Revelation chapter 3 verse number 8.
Ufunuo 3:8.
The Bible says,
Biblia inasema
Revelation chapter 3 verse number 8.
Ufunuo 3:8.
Nataka tumalizie pale. Nataka tusimame zote kwa pamoja tunapomaliza.
Let us rise up all together as we wind up.
Tunaposoma Revelation chapter 3 verse number 8.
As we read Ufunuo 3:8.
I want tusimame kwa pamoja tunapomaliza so that we may read this word of God.
Ili tusome neno hili pamoja, tusimame.
Yes. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wacha tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Yes. Yes. Which no one can shut. I know your works.
Ninajua kazi zako.
Ninajua ulikuja hapa wakati wa fundraiser
I know that you came here during the fundraising
na ukaleta mchango wako,
and you brought your